Kupitia Rehoboth Online Radio na YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe if it is your first time, au umekuwa unatusikiliza lakini huja subscribe, subscribe, lakini share pia linki kwa wengine ili tuweze kuwafikia watu wengi kwa injili ya Kristo. Na wewe ambaye huna Rehoboth Online Radio, pakua application yako ya Radio Box kupitia Play Store, then search Rehoboth Radio. Angalia kwenye stations zoko Tanzania. Hallelujah. Ni mchana mwingine tunatembea na Bwana. Ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba wana wa Israeli waliamriwa watoe dhabihu za asubuhi, dhabihu za mchana, dhabihu za jioni. Kwa hiyo muda wote tunamwabudu Bwana. Tunapopata muda mdogo tunamwabudu Bwana. Tunafanya kazi zetu lakini tunamwabudu pia Mungu, kwa sababu at the end of the day kazi tutaziacha, nyumba tutaziacha, mali tutaziacha, tutarudi kwa Mungu wetu. Kwani lazima tukumbuke wherever we get time we have to worship our God. Na sio hivyo tu, hata kama tunafanya kazi ambazo zitaishi hata baada ya maisha yetu, ni lazima tujue kwamba anayetuongoza ni Mungu. Kwa hiyo ni lazima tumpe nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye Prayer Marathon Season 2 na leo ni siku ya 8 tukiwa tumebakiza siku 2. Kama hujashiriki haya maombi, uingia kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, utakuta mafundisho ya roho ya hekima, lakini pia utakuta na maombi. Tumekuwa tunafanya maombi alfajiri, tunafanya mchana, na wakati mwingine kama Jumatatu tunafanya pia usiku masaa mawili kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo tuna Jumatatu ya wiki hii na Jumatatu ya wiki iliyopita tulifanya haya maombi. Pata muda, omba, omba na utaona namna ambavyo Mungu anaenda kushughulika na kesho yako kupitia hekima ambayo anaiachilia kwako. Tutaenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu kwa mchana wa leo, tutamshukuru Mungu kwa ulinzi aliotupa, lakini pia kumbuka kuomba toba. Wakati wote ishi maisha ya toba. Yesu anasema hamjui siku wala saa. Usikubali kuishi bila toba, kwa sababu hujui ni lini unaondoka. Hatujui ni lini tunaondoka. Hatujui ni lini Yesu anarudi. Kwa hiyo saa zote jiconnect, tubu. Tunapomshukuru Mungu, lakini pia tubu, nyenyekea chini ya kiti cha rehema. Mwambie Mungu akusamee makosa yako, dhambi, uovu, chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Then tujitakase, then tutaingia kwenye prayer agenda ya mchana huu ambao tutajifunza kidogo, then tutaenda kuomba. Yes, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Tunakuabudu kwa kuwa wewe ndiwe Bwana wetu, wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye Mungu wetu, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu katikati ya miungu, wewe ni Mungu mkuu. Mchana wa leo tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa namna ulivyotutunza mmoja mmoja, ukatupa kibali cha kuendelea kuvuta pumzi. Na neno lako linasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Tunakusifu kwa matendo yako makuu, tunakusifu katika uweza wako, tunakusifu kwa upendo wako, tunakusifu kwa rehema zako, tunakusifu kwa fadhili zako. Haulinganishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote. Peke yako ni Bwana, peke yako ni mfalme. Wewe ni Bwana kati ya mabwana, wewe ni jemedari wa vita. Hakuna lisilowezekana kwako, maana wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Baba, tunainua mioyo yetu mbele zako mchana wa leo. Tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Hakuna kama wewe Bwana. Tunaomba utusamee dhambi zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako linasema katika Mathayo 26 mstari wa 28 ya kwamba damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nasi tunaitumainia hiyo damu ikatupe msamaha, ikatunenee mema mbele za Bwana. Hatustahili kukisogelea kiti chako cha rehema Bwana kwa akili zetu, bali tunategemea ile damu ya Yesu inayotupa ujasiri wa kukisogelea kiti chako cha rehema, e Bwana, na neema ili kupewa mahitaji yetu. Tunaomba utusamee, tunaomba ututakase, utupe nguvu mpya ya kuweza kutembea katika shauri lako. Mrehemu kila mmoja ambaye mchana wa leo amejitia nia kutafuta uso wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, usituhesabie uovu wetu. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Futa dhambi zetu katika mioyo yetu. Futa kila uharibifu kwenye vinywa vyetu, kwenye mawazo.
Yetu. Ribo sanda rabo sika rabaseke taya riko robo sinda rabakori andara maseke rabasika. Baba, tunaomba utakaso kwa damu yako ya thamani Yesu Kristo. Tupe nguvu mpya ya kusimama na kushinda dhambi. Tupe nguvu ya kuendelea kutembea mbele kwa ajili ya shauri la Bwana. Tupe nguvu ya kukanyaga hatua zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Takasa fikra zetu, takasa mawazo, takasa nia zetu, takasa Bwana mioyo yetu, takasa miili yetu, takasa Bwana roho zetu. Baba, tunatamani tuvikwe nia yako Kristo. Hatuwezi neno lolote pasipo wewe Bwana. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji El Shaddai, tunakuhitaji in every aspect of our life. We need you Lord Jesus. Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe hata sekunde moja, hata dakika moja ukituacha Bwana, we are nothing. Hatuwezi neno lolote pasipo wewe. Tunakuita Bwana, utushike, tembea nasi, onekana katikati yetu, tushike mkono, mshike kila mmoja anayetafuta uso wako mchana wa leo. Katika jina la Yesu tunaomba hata tunapoenda Bwana kuomba maombi haya ya hekima na kujifunza, ukatufundishe mwenyewe na nguvu ya Roho Mtakatifu ikaombe nasi sawasawa na Warumi 8 mstari wa 26. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Tuna prayer agenda mchana wa leo kuhusiana na hekima. Kumbuka tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Kutoka 28 mstari wa 3, mahali ambapo Musa anaelekezwa na Mungu, anaambiwa kwamba utawaambia wale watu ambao nafsi zao nimezijaza roho ya hekima wamtengenezee Haruni au kuhani mavazi atakayoingia nayo madhabahuni. Kwa hiyo toka tunaanza hiki kipindi au tumeanza ya maombi ya kuombea roho ya hekima, nilikusemesha nikakwambia kwamba Mungu anataka hata katika kazi tunazofanya tutegemee hekima ya kimungu. Mungu anataka kwenye kusudi alilotupa kulifanya tutegemee akili ya kimungu au tutegemee hekima yake. Kwa hiyo nitashangaa sana kama mwenzangu unaenda kwa akili zako. Hatukuumbwa tutegemee akili zetu, tumeumbwa tutegemee akili za Bwana. Ndio maana ya kwamba tumeambiwa tusitegemee akili zetu, bali tutegemee Bwana, tumtegemee Bwana. Asubuhi tuliomba kwa habari ya roho ya hekima itufunulie hekima za siri za Mungu. Na tuliomba na tulijifunza kidogo. Lakini pia tukamwomba Mungu atupe hekima ya kunyamaza. Mahali ambapo sitakiwi kuongea nisiongee. Mahali napotakiwa kuongea niongee. Kwa hiyo tuliomba hiyo asubuhi. Muda huu mchana tunaenda kuomba hekima ya Mungu itujulishe kuzihesabu siku zetu. Hekima ya Mungu itujulishe kujua muda tuliopewa kuishi hapa duniani na ni mambo gani ya kufanya. Kuna siku tulikuwa tunaomba last week kwa habari ya hekima ya kujua majira na nyakati. Leo natamani Mungu atupe au tumwombe Mungu atupe neema ya kujua siku zetu. Sijui kama unanielewa. Zaburi ya 90 mstari ule wa 12. Tutaanzia kwanza mstari wa kwanza, tutaishia mstari wa 12. Ni zaburi ambayo ameandika Musa. Zaburi ya 90 mstari ule wa kwanza mpaka wa 92. Sala ya Musa mtu wa Mungu. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani ya meayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni ubatili, ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani ajuae uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa anajaribu kueleza Mungu alivyo, mwanadamu na udhaifu wake alionao. Anajaribu kuonyesha ukuu wa Mungu. Anasema kabla milima haijazaliwa wala hatujaumba, Mungu alikuwepo. Yeye ni wa milele na milele na milele. Sasa anachotaka nikwambie ni nini katika hichi tunachoenda kujifunza na kwenda kuomba? Mungu wetu hana, sio nisemeje, hana siku. Yani seme kwamba sisi tuna siku ya kuzaliwa na siku ya kufa kama mhubiri anavyosema katika Mhubiri 3 kama sikosei. Mungu wetu ni Mungu, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndio maana anasema kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwamba Mungu yeye ni niko ambaye niko. Hana mwanzo wala hana mwisho. Mimi mwanadamu au wewe mwanadamu una mwanzo na mwisho. Hapa duniani kuna siku ya kuingia na kuna siku ya kuondoka. Tukiondoka tunaingia kwenye maisha ya umilele. Na ndio maana every time, ndio maana mwanzoni nilikwambia jifunze kuwa mtu wa toba wakati wote. Kwa sababu gani? Hatujui siku wala saa. Hatujui. Tunajua jana, tunajua juzi, tunajua mwaka jana, mwaka juzi. Hatujui mwaka kesho, hatujui masaa mawili yajayo, hatujui wiki ijayo, hatujui. Kwa hiyo anasema Mungu ni wa milele. Kabla vitu vyote havijawepo, Mungu alikuwepo. Sikia. Anajaribu kusema kwamba Mungu, maisha ya mwanadamu yamewekwa kwenye mikono ya Mungu. Ndio maana anasema wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama. Kama ambavyo nimekuambia kwa Mungu kuna umilele. Kuna umilele. Yaani kwa Mungu hamna kusema kwamba eti yeye ana jana na juzi. Yeye ni Alpha and Omega. Yaani yeye hana mwanzo na mwisho. Kwa hiyo anaposema kwamba wamrudisha mtu mavumbini usemapo rudini enyi wanadamu, na miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana. Hichi kitu kimeandikwa pia kwenye waraka wa Petro. Anasema kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Miaka 1000 kwa mwanadamu na miaka 1000 kwa mwanadamu sawa sawa na siku moja kwa Mungu. Sisi tunavyohesabu siku ni vitu tofauti kabisa. Ndio maana saa nyingine ninawaambia watu, hata mimi nikiwa ninaombea jambo nikafika mahali nimeona kama nimechoka, ninaanza kukata tamaa, namwambia Mungu nakataa kukata tamaa kwa sababu neno lako linasema miaka 1000 kwa mwanadamu inaweza ikawa kwako ni siku moja, na siku moja kwa mwanadamu kwako inaweza ikawa ni miaka 1000. Kwa hiyo mimi naweza nikawa naliombea jambo toka mwaka jana naona halijajibiwa, kumbe kwa Mungu hata asubuhi haijafika au hata mchana haijafika. Hello. Hello. Kwa hiyo Musa anajaribu kusema kwamba tuende turudi, uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Mungu ni wa milele, sisi ni wa muda. Ndio maana anasema wamrudisha mtu mavumbini usemapo rudi. Leo naweza nikawa nahubiri injili ngumu, saa nyingine tu tunakumbuka msiba, lakini ni vema tukakumbushana kwa sababu at the end of the day ndio maisha tunayoyaendea. Anasema wagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Yaani kwa Mungu asubuhi inavyokuja na mchana na jioni ni kitu kifupi sana au ni kitu kirefu sana. Ndio maana kuna mahali neno linasema njia za Bwana hazichunguziki, mawazo yake sio mawazo yetu na njia zetu sio njia zake. Haleluya. Sasa anasema wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameoa. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, maana siku zetu zimepita kama hasira kwako. Anachojaribu kuongea hapo mtunga hii Zaburi ambaye ni Musa, anajaribu kutuonyesha ya kwamba sisi tuko yani sisi maisha yetu yako mikononi mwa Mungu.
Tufanye tufanyavyo, yako mikononi mwa Mungu. Hesabu za maisha yetu zimehesabika mikononi mwa Mungu. Tunapoomba hekima ya kujulishwa kuzihesabu siku zetu, ni ili nini? Ni ili tujipatie moyo wa hekima, ni ili tujue ni nini kinachotakiwa kufanyika kwa majira yapi, kwa siku gani. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, anasema kwamba walikuwepo wana wa Isakari, walikuwa ni watu 200 tu, ambao hao watu 200 tu walijua majira na nyakati, na anasema walikuwa na akili na ni nini cha kuweza kufanya. Na anasema ndugu zao wote wa Israeli walikuwa chini yao. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua majira na ni nini cha kufanya. Anaposema utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, ni kwamba mimi Lydia nikijua now I'm in 40s, natakiwa nijue Mungu anataka nifanye nini kwenye umri nilionao, nikijua kwamba iko siku itakuja siku ya giza ambako sitaweza kufanya. Oh, sasa hivi unaweza ukatoka kwenda kazini, waulize watu ambao wamesha retire au wamestaafu, watakwambia na wao kuna miaka walikuwa wanaamka asubuhi alfajiri na mapema kama wewe, wanawahi kazini, lakini ilipofika miaka 60, ilipofika miaka 55, wakaambia serikali inawaambia au sheria inawaambia we no longer you need you in this position. Okay, if you don't know, you don't want to see me anymore, where am I going? Anakwambia chukua mafao yako nenda kapumzike. Na mifumo ya dunia hii imetuharibu kidogo. Sikia, kwa Mungu hamna kustaafu. If you are working onto the call of God, kama unatumikia shauri la Bwana, hamna kustaafu. Ukifika hiyo miaka 60, kama ni ajira wamekwambia sasa pumzika, endelea kutumikia shauri la Bwana lile alokuitia kwenye mazingira mengine. Ondoa hiyo akili ya kustaafu kwenye akili yako. Mwambie Bwana kwamba mimi nitastaafu siku ninayoingia kaburini. Ndio siku ninastaafu hapa duniani. Alafu unaenda kwenye wito mwingine, anasema mbinguni tunasifu na kuabudu tu, tutakuwa tunaimba, tunacheza, tunamwimbia mwana-kondoo. Kwa hiyo kustaafu, hilo neno la kustaafu alipo. Alipo wana wa Mungu. Mimi najiandaa kustaafu, nguvu zangu zimepungua. Sikia, wapa nguvu wazimiao. Isaya 40 mstari wa 29, wapa nguvu wazimiao. Tunapomwambia Bwana tunaomba hekima, tujulishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima, ili tujue yatupasayo kufanya katika haya maisha Mungu aliyotupa. Ni Musa anamwambia Mungu utujulishe kuzihesabu siku zetu, mstari ule wa 12. Kwa sababu hapa chini, hapa juu anasema maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Sikia, hii miaka 70 na 80 anayoiongea ni miaka ambayo mwili unakuwa umeanza kupungua nguvu. Kuna watu wakisikia miaka 80, miaka 70 anasema sasa mimi ndo wakufa. Sikia, Biblia inaniambia, nafikiri kwenye kitabu cha Mwanzo, miaka ya mtu kuishi ni miaka 120. Kwa hiyo Musa alichokuwa anaongea hapa ni kutuonyesha kwamba tunapofika miaka 80, miaka 70, mwili unapungua nguvu ile ya kukimbizana. Lakini bado tutakuhitaji. Tutakuja kukuuliza ushauri, mama tusaidie, kwenye huduma ulipitaje, kwenye biashara yako ulipitaje, ulileaje watoto wako? Unakuta wamama wa miaka 70, miaka 60 wamekaa nyumbani hawatoki tena. Lakini ninamkuta Paulo anamwambia, nafikiri ni Tito, Paulo anamwambia Tito, anasema wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana kupenda nyumba zao. What we expect anaposema tujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kingine anachotaka kutuambia nini? Mama, umefikisha miaka 70, umefikisha miaka 60, sio muda wa kulala. Umefikisha miaka 80, sio muda wa kulala. Ndio saa ya kuita wa mabinti na kuwaweka sebuleni na kuwaweka kwenye ukumbi na kuambia, wanangu, nimepita miaka 20, nimepita miaka 30, nimepita miaka 40, nimepita miaka 60. Na mnavyoniona yamkini bado niko kwenye ndoa au nimepitia 1 2 3. Paulo anamwambia Tito wafundishwe wabinti kupenda nyumba zao. Wanafundishwa na kina nani? Na wanawake wazee, wamama wazee. Kwa hiyo nikijua ya kwamba Lydia ninapita katika majira, let's say I'm 70 or I'm 80, Kile kipindi ni kipindi cha kufanya succession, ni kipindi cha kuweka vijana na kipindi cha kuongea na watu ambao ni wa umri wa kati na kuambia maisha yako hivi na hivi. Kwa sababu gani? You have experience. Lakini tuna wazee sasa hivi akifika miaka 70 au 80 anasema mimi kazi kuisha. Yaani akisikia hata bati linacheza huko anasema ndo Mnazareti mnamuita Pendo anaitwa nani? Israeli. Sasa Israeli ndo ameshuka kuja kunichukua. Yaani amekaa kufa kufa tu. Sikia. Tukiwa na Kristo kuishi ni Pendo ni nini? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kuna siku nilikuwa nafundisha akasema unakuta mtu ni miaka 70 eti anaishi kama kijana wa miaka 30. Wewe umefikisha miaka 80 unaishi kama mtoto wa miaka 15 wewe. Ni kipindi cha kufanya succession. Ni kipindi cha kwanza kuelimisha wale wengine ili unapoondoka wasikose ile hekima ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Lydia, sasa hivi natakiwa nifanye kazi ya injili nikijua kwamba kuna siku jioni inakuja. Hapo ofisini ulipofanya kazi kama una akili nzuri, kwa sababu kuna siku hautaenda kazini tena. Kuna siku utatakiwa umtrain mtu akae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mnaonisikiliza, anaposema utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Leo hii watoto wako wako hapa chini, wengine wamefika hapa, wengine wako hapo. Unahitaji kujua natakiwa niwafundishe, natakiwa niwaelekeze, kwa sababu na wao watakuja kuwa wazazi, na kuna siku hawatakuwa hapo nyumbani kwako. Kuna siku kama umeolewa, umeoana, utabaki wewe na mume wako na mke wako. Kuna siku kama unaishi mwenyewe, maybe labda ni unalea watoto wenyewe, labda ni mjane au nimetokea ilivyotokea, unalea watoto mwenyewe. Kuna siku hawatakuwepo hapo. Sasa hivi unajaza nini kwenye vichwa vyao? Au you are too busy? Tuwe too busy, tusiwe too busy. Find time with your children. Find time with your family. Siku moja nilienda kwenye kusanyiko fulani la wazee katika kanisa ambalo ninaabudu, na Mungu amenipa kukaa kwenye kamati fulani ambayo inahusiana na mambo ya malezi na familia, whatever we can call it. Tukawa siku na kusanyiko la wazee, akaja dokta mmoja ambaye ana kitu cha wazee, yani yeye ana passion na wazee na ametengeneza institute ya wazee kule, anawaleta, anawafariji, wanafanya mazoezi, vyakula na nini, wanaelekezwa namna ya kuishi. Kwa yule baba aliongea kitu kimoja ambacho it triggered my mind, yani ilikaa kwenye moyo wangu. Akasema wazee wengi wanateswa na familia. Afu akawa anasema kwa habari ya wababa, akasema wababa wakifika miaka ile uzee kabisa, kinachowaua cha kwanza ni familia zao. Akawa anasema labda ukuwa umetengeneza relationship mzuri na mume wako au mke wako. At the end of the day, kile kipindi ambacho ndo unamhitaji mwenzio au unamtaka mwenzio mkae naye karibu, saa hizo mlishavuruga vuruga kwenye miaka ya nguvu huko ambako yani ukipita kila mtu anakuona, ukipita ukipaka mafuta. Siku moja nilipata mteja mmoja mdada anasema mume wangu amechiti na mimi nimeamua kuchiti. Nikamwambia sasa wewe kwa nini umelipiza? Akasema mimi nikioga maji yanamwagika kuanzia hapa kichwani mpaka mguuni, yanateleza yenyewe. Nikamwambia hujui kuna siku hayatateleza. Sasa hizo enzi ambazo maji yanateleza kuanzia kichwani mpaka miguuni ndio enzi ambazo watu wanavuruga familia zao. Musa anasema tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Don't think that maji yatateleza kuanzia Januari hadi Disemba. Nataka nikwambie kuna miaka ikifika ukiweka maji yanakwama kidogo hapa kwenye nini mnaita ngozi imeshirinki. Yatakwama. Ukienda kupaka poda unashangaa ulikuwa unapakaga shui, ukienda unaweka ngozi halitaki tena. Kwanza sasa hizo unasema sizitaki mbichi hizi. Sungura akagomea. Naona anafanya kazi bila faida kupata. Wale mlioimba hilo shairi tukiwa darasa la 4. Tujifunze kuhesabu siku zetu. Kipindi cha kutengeneza mahusiano yako na mke wako na mume wako yatengeneze. Kuna kipindi utamuhitaji kuliko unavyofikiri. Kuna kipindi ndugu zako, kuna kipindi watoto wako ambao yamkini mimi mama nimegombana na baba, nimekaa na upande wa watoto wangu. Kuna siku watoto wangu watakuwa kwa mume wao. Kuna kipindi mtoto wangu wa kiume atakuwa kwa mke wake. Ukitaka aje nyumbani inabidi upige simu uombe ruhusa kwanza. Sasa kama ameolewa na anaita nani? Gaidi. Kama ameolewa na jemedari yani, anaambiwa hakuna kwenda kwenu. Bora utengeneze sasa hivi familia yako. Jifunze kila majira tulionayo. Musa anasema tujipatie moyo wa hekima, tufundishe kuhesabu siku zetu. Ukinyimwa kuona miaka 20 inayokuja, ukinyimwa kuona miaka 30 inayokuja, ukinyimwa kuona miaka 50 inayokuja, utakuwa kwenye state gani? Umenyimwa kitu kikubwa sana. Kwa sababu hata Mungu wetu sio Mungu wa staili ya leo. Mungu wetu anautangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa hiyo ndani yetu ameweka kuona kesho kabla haijatokea. Ndio maana Ibrania 11 mstari ule wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaiona miaka 30 ijayo kana kwamba imeshatokea. Unaiona miaka 5 ijayo kana kwamba imeshatokea. Ukiona hiyo miaka utajifunza kutembea namna ambayo hiyo miaka inapotokea inakukuta umejiandaa. Ninatamani mtu mmoja anayenielewa aende mbele za Bwana, mwambie Bwana, I need your wisdom. Nifundishe kuhesabu siku. Nifundishe kujua majira. We majira ya kupanda ndio umebeba kapu unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna nini ambacho kupanda? Majira ya kuvuna ndio umebeba jembe unaenda kulima. Wewe. Haleluya. Naweza nikawa naombea vitu, naongea vitu vigumu, lakini hili ndilo neno la Bwana. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Yesu anasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Kwa sababu gani? Wana wa nuru hawajajiconnect na hekima ya Bwana. Hawajajiconnect. Hatujajiconnect. Hatujajiconnect wana wa Mungu. Tunaenda tu ndivyo ndivyo, ndivyo sivyo. Ukisoma kitabu kile cha Matendo mlango ule wa 17:26. Matendo 17:26. Naye alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwafanyia nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu wa mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake. Ndani ya Mungu tunaishi, tunakwenda, tuna uhai wetu. Ameweka majira na nyakati ili tumtafute. Kwa hiyo wana wa Mungu, tumewekewa Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni mpaka Disemba. Ili nini? Ili tumtafute Mungu. Ili tumtafute Mungu, wana wa Mungu. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na tuna uhai wetu, kama ambavyo Musa amesema kwamba siku zetu zimehesabika mbele za Bwana. Tusijidanganye. Tusijidanganye ya kwamba tutaishi milele. Milele tutaishi kama tumeiandaa vile ambavyo inatakiwa iandaliwe. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Kesho ya mtu inatengenezwa na leo. Kesho yako ya hapa duniani, maisha ambayo Mungu amekusudia uyaishi, yanatengenezwa na leo utakavyotembea. Kesho ya uzima wa milele ule Mungu anaosema tutaishi baada ya maisha, unatengenezwa na leo ninavyoishi hapa duniani. Nikiambiwa usitende dhambi, usitende dhambi. Nikiambiwa mheshimu Bwana, ni mheshimu Bwana. Kwa sababu gani? Natengeneza kesho yangu. Na ndio maana ninatakiwa every day nimwambie Bwana, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nijipatie moyo wa hekima. Ukijua ya kwamba muda wa kuishi ulionao ni mfupi, utaishi kwa hekima tofauti sana. Utatumika kwa namna ya tofauti. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Wafilipi, namaliza hii Filipi tuingie kwenye maombi. Ukisoma kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 3, Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 8 hadi wa 14.
Paulo anasema, naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Haleluya. Paulo anasema, nasema kwa habari ya kumwomba Mungu atujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Paulo alipokutana na Bwana Yesu, kipindi hicho anaitwa Sauli, akiwa anaenda Dameski kwenda kuua watu wa Mungu waliookoka, amekutana na Bwana akaongoka. Mnajua historia yake wasomaji wa Biblia. Baada ya kuongoka anagundua uzuri wa Kristo. Anagundua maisha ambayo Kristo alimtaka yaishi, maisha ya ndani ya kusudi la Bwana, maisha ya kuishi ukiwa unajua nimewekwa kwa ajili ya shauri fulani. Paulo anapogundua, anagundua alipoteza muda mwingi sana. Anaanza kusema kwamba nayahesabu mambo yote yale ambayo niliyafanya huko nyuma, ambayo nilifikiri ni ya faida. Sikia, Paulo ndio huyo anayesema katika wasomi mimi ni msomi, maanake mimi ni Farisayo. Ni Paulo anayesema kama ni Myahudi, ni Myahudi kweli, naweza nikajivunia kwa sababu mimi ni Mwebrania, nimezaliwa katika kabila la Benjamin. Anajaribu kuonyesha kwamba hakuna nisichojua mimi Paulo, katika hekima ya dunia hii nilikuwa vizuri, lakini nilipokutana na huyu Kristo nikajigundua kwamba mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu. Yale mambo aliyoyaona yalikuwa na thamani, anaanza kuyaona hayana thamani. Anasema yale mambo niliyoona yana faida kwangu, sasa hivi naona hayana faida, na yahesabu kama mavi nikilinganisha na uzuri ninaouona katika Kristo. Ninataka nikwambie kwa nini alifika kwenye hiyo level. Alifika kwenye hiyo level baada ya kukutana na Kristo. Hekima ya Kristo ikaingia ndani yake. Hekima ya Kristo ilipoingia ndani yake ikamwonyesha Paulo, this is the way and that one which you are following is not the way, that is the devil's way. Hii njia unayoiendea sasa hivi ndio njia. Oh, Paulo anaanza kusema laiti ningelijua hii njia toka mwanzo, oh, nisingeendelea kutembea kwenye mavi, nisingeendelea kutembea kwenye matapishi, ningetembea katika shauri la Bwana aliloniitia. Oh, anaanza kusema ninachokifanya sasa hivi ni nini? Ninaendelea kuukaza mwendo, ninaendelea kutumikia lile shauri la Bwana. Oh, ifike mahali nipate kuiona ile mede niliyowekewa tayari na Bwana. Anasema sijidhania kwamba nimefika, bado sijafika, lakini ninachokiangalia ni moja tu. I'm focusing to the purpose of God. Oh, I want to reach that destination which was created by God for me before I was born in this world. Oh, ninatamani. Kuna mahali anasema navipiga mbio kwa namna ambayo nitashinda. Ninakimbia mbio, sio nakimbia tu, nakimbia mkimbio ambao nitafika mahali nishinde. Anasema hata wanaokimbia wanakimbia kwa namna ambayo watashinda. Oh, tunapoenda kwenye mashindano hatuendi kukimbia tuwe wa mwisho, tunakimbia ili tushinde. Rama sekerebo sikarabakoria. Mpaka ufike hiyo style ya kusema kama Paulo, ni lazima hekima ya Mungu hiyo imefunuliwa kwako. Ni lazima kuwe na kiwango cha hekima ulichokifikia ambacho sio hekima ya ulimwengu huu, ni hekima ya kimbingu. Kuna mambo tunayaona ni mambo mazuri, Lakini nataka nikwambie, tukikutana na uzuri wa Kristo, hayo mambo tutaona ni machafu, tutaona ni kinyaa, tutaona hayana thamani. Nataka nikwambie kuna muda mwingi tunaupoteza, lakini tukipata kupewa hekima ya kimungu, tukaona thamani iliyobebwa kwenye muda, tutabadilika tunavyolala, tutabadilika tunavyotembea, tutabadilika tunavyotenda, tutabadilika tunavyoenenda. Kwa sababu gani? We have seen the value of time. Kandarabusika rikarabushandarabaseke orianderebosandarabakoria. Paulo anasema msienende kama wajinga, enendeni kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu mwingi. Nataka nikwambie mama unayenitazama, baba unayenitazama, kaka unayenitazama, tunaishi kwenye zamani za uovu mwingi. Oh, Paulo anasema mgeuzwe nia yenu, mvikwe nia ya Kristo. Iko nia tunaotembea nayo ambayo sio ya Kristo, nia ambayo inatupeleka upotevuni, nia ambayo inatufanyisha, inatusaulisha, tunajiona kwamba hapa duniani tumekuja kukaa milele. Oh, hapa hatuna mji udumuo, bali tutautazamia ule ujao. Mwambie Bwana, fungua macho yangu ya ndani, nipe roho wako wa hekima, nijulishe namna ya kuzihesabu siku zangu, nijipatie moyo wa hekima. Sitaki kutembea kwa kupapasa papasa, natamani nitembee katika shauri lako, natamani nitembee katika nguvu zako, natamani nitembee katika nguvu zako. Rikarabasakarawoseke rikorobo shandarabakoria rikaramanderebo sandarabakoria rikorobo senderebo sikirimando rikasata yandarabaseke rebobosa rikorobo shantarabakoria ndaramaseke rikikiriando robosinda rikorobo sakaramaseke rebobosa rikarabaseke rebosinda rabakoria rikorobo shatarabaseke riando robosira yekerebo sindirimando robosaka rabababa. Yesu tunaomba utusaidie, Yesu tunaomba utusaidie, Yesu tunaomba utusaidie. Ile damu yako ya ukombozi ikomboe nafsi zetu na fikra zetu, ifunue mawazo yetu ya ndani. Riko robo sakarabaseke ribo sakarababa rikaramashenderebo sakariandarababa rikiriandorobobo sakarababa riko robo sekerebobosa riko robo sindarabakoria rikaramashenderebo sakandarabakora yekerebo sindirimandorobo sikarabakoria. Renew our mind. Renew our mind, Lord Jesus. Renew our mind. Renew our mind. Huisha nafsi zetu Bwana. Huisha nafsi zetu robo sikarabakora. Yeke rebo sindiri mando robo sikariba baba. Oriande rebo sakarababa baba baba. Omba Mungu auishe nafsi yako, akuamshe pale ulipolala, anze kukuonyesha wingi wa siku zako. Riko robo sikaramasekere bobosa rikandarabakoria ndaramasekere bobosa. Baba jifunue kwetu, Baba tufunulie yale yaliyofichika, ile hekima ya kimungu, tuzihesabu siku zetu, tujulishe na kusudi lako, tutembee katika shauri lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mandorobosaka koriandaramasekerebosika rikarabashantarabasekerimando kondiriandaramanderebosindirimando robosika orikanda ramandere bosindi rimando robo siki riando robo sika. Omba mtu wa Mungu, omba roho ya hekima. Mungu akufunulie namna ya kuzihesabu siku zako, akufunulie wingi wa siku zako, ujipatie moyo wa hekima ni nini cha kutenda. Riko robo sanda ramasekeria bosiki kanda ramasekeriando riko robo shata rabaseketei rikikiriando robo sinda rabakori anda ramaseke rimando robo siki riko robo sindi rimando robo seke taya riko shanta rabakori ande rebo sindi rimando rika rabosika. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Dunia imetupumbaza, dunia imetudanganya, ikaachilia umilele ndani yetu kiasi kwamba hatujui ya kwamba siku zetu zimehesabiwa, hatujui ya kwamba kila kusudi tumepewa time frame. Riko shanda rabo siki rimando robo siki rimando robo siki riando robo siki korika sata Orianderebosaka. Rikikiria ndora manderebosira mandarabusa. Orimandara masekeriando robo sikirimando. Koraka seke, komboa muda wetu Bwana ulioibiwa. Tunaukomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunakomboa majira yaliyoibiwa rabasika rabakoria. Tupate kutembea katika hekima yako robo sindirimando robo sakarabaseke. Majira ya huyo mama yaliyoibiwa yarejeshwe. Majira ya huyo baba yaliyoibiwa yarejeshwe. Majira ya huyo kijana yaliyoibiwa yarejeshwe. Adui sikia, achia majira yetu. Peleka damu ya Yesu kwenye lango la majira, kwenye lango la majira. Rapa saka raposeke, riko robo sakaramaseketaya, ropo popo, rika papa, riko ropo, rikandaraba, yekerebo sikirimando robo sika. Tunakomboa hayo majira, tunakomboa vilivyoibiwa, tunakomboa vilivyoibiwa kwenye yale majira kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rika santa rabaseke, riko robo shakarabasika, riko robo sikirimando, rikanda rabaseke riabo, rika raboseke ribobosa, rikanda rapakorianda ramasa, riko robo sinda ramaseketa, ropo popo rika papa, riko robo shanta rababa, riko robo sikiribobosa, riko robo sekenderebosira, yekerebo sindirimando, rikikiri andora maseketa, ropopo rika paseke. Peleka damu ya Yesu kwenye majira yako yaliyoibiwa. Oh, anasema utujulishe kuzijua siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kuna majira yaliyoibiwa kwa zamani zile za ujinga. Oh, adui ameiba majira yako. Ulitakiwa ufanye kitu fulani ukiwa na miaka fulani, huku kifanya. Majira yameibiwa. Peleka damu ya Yesu, komboa, komboa uweze kufanya yale uliokusudiwa kufanya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mandorobosika oriandaramaseke rikoroboshata rikantabayosa tandaraba oriandarababa shekererebosaka rikorobosaka ramaseke. Majira yaliyoibiwa na dhambi. Robo sakarapaseke taya riko robo shanta rabakoria riko robo sinda rabakora yeke rebo sindirimando rikiriando robo sinda rikiriando robo sinda riko sata rabaseke taya riko robo sinda rabakoria. Tutaenda mbele za Bwana. Nasikia ndani yangu wale ambao hujampa Yesu maisha yako, tuombe Bwana akusamehe dhambi. Mpokee Bwana Yesu, majira yako yaweze kurejeshwa. Uanze kutembea mtembeo ule Bwana anaotaka utembee. Uanze kutembea na hekima ya kimungu, ile miaka ulionayo mbele, upate kusimama katika shauri la Bwana. Wako wengine mliokoka mkarudi nyuma, tutaenda mbele za Bwana. Kandara masekeriabusi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninakushukuru. Nimesikia neno lako kwa habari ya majira na siku zangu za kuishi hapa duniani. Nimetambua ya kwamba nimepotea, nimetenda dhambi, sijasimama katika shauri lako. Ninaomba unisamee dhambi zangu. Ninaomba ufute dhambi na makosa na uovu wowote unaoniandama. E Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nisaidie kushinda dhambi, niepushe na majaribu, niachilie Bwana niweke katika mikono yako, nipate kutembea katika shauri lako. Naomba roho ya hekima ndani yangu ya kutembea katika majira sahihi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Wewe ambaye umempokea Bwana Yesu, utatafuta kanisa ambalo liko jirani na wewe, mahali ambako utaenda kumwabudu Bwana. Roho Mtakatifu awe amekushuhudia. Usiende kanisa ni kanisa, lakini pia jiunge na vikundi vya maombi uweze kuomba, Uweze kuomba. Kwa hiyo ulioko Dar es Salaam, sisi kila Ijumaa hapa tunamkesha, Jumatatu tuna ndimi za moto. Njoo tuombe, ujengeke kiroho, uweze kuwa na misuli ya kushinda dhambi. Basi niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako ambao leo Bwana wamesarenda kwako, wameamua kugeuka e Bwana na kukugeukia wewe. Ninaomba uwashike Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Bwana, wape nguvu ya kushinda dhambi, wape uwezo wa kushinda majaribu. Baba, wainulie watumishi sahihi, wainulie Bwana watu sahihi watakaotembea nao katika neema ya wokovu ulioachilia ndani yao, wapate kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba upate kufufua na kuamsha mioyo yao ambayo Bwana ilikuwa yamkini kuna vitu uliweka ndani yao vikafa kwa sababu ya dhambi, ukapate kuamsha kwa upya, ukapate kutembea nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumalizia kwenye hiyo hiyo hekima. Natamani Mungu akupe neema. Asubuhi tuliomba kwa habari ya kuweza kunyamaza, lakini tuliomba Mungu atufunulie hekima za siri. Na kwenye hekima za siri tulisoma pia ile Wakorinto wa kwanza mlango ule wa pili, tukasema kwamba Paulo anasema hekima niliwahubiria sikuwahubiria kikawaida, nilihubiri kulingana na nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani tuombe nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hizo nguvu za Roho Mtakatifu zikareveal ile purpose au lile kusudi ambalo Bwana anakutaka utembee nalo, anataka uende nalo katika maisha yako. Kwa sababu gani? Nilikuambia asubuhi kwamba utabarikiwa ukiwa unatembea katika kusudi, lakini ukiwa nje ya kusudi watoto wa mjini wanasema utachoka, wanasema utahangaika sana. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mwambie Bwana kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, jifunue kwangu, ni nini natakiwa kufanya kwenye haya maisha, ni nini natakiwa kufanya katika ufalme wa Mungu. Ramasekerebosika rikaraboshaka, hekima ya Mungu. Ndio maana Musa anasema tuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, ninaomba kila mmoja wetu mchana wa leo ambaye amepata neema ya kuomba maombi haya ya roho ya hekima, ukajifunue kwake, ukamsemeshe Bwana kwa habari ya kusudi lako, kwa habari ya kile kitu ulichoweka ndani yake. Wengine umeweka vitu vikubwa kwenye maisha yao Bwana, lakini vimelala e Bwana. Kila siku wanasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya mwezi ujao, nitafanya mwaka ujao. Hawajui kwamba siku zinapita e Bwana. Kama ulivyoamsha moyo wa Koreshi, ulivyoamsha roho ya Koreshi, ulivyoamsha roho za kina Ezra wakaenda kujenga hekalu la Yerusalemu. Baba, amsha roho za watu wako, amsha roho za watu wako, amsha roho za watu wako, amsha roho za watu wako. Umesema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Watenda kazi wapo e Bwana, lakini hawajasimama kwenye shauri lako. Rika mashandara basekere bobosa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye nafsi yako, inapita kwenye ufahamu wako, inakufunulia ulichotakiwa kukifanya, inakufunulia unachotakiwa kufanya. Oh, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumlingana Bwana. Rika sandara basekeri bosakara baba, rika mashandara bosekerianda, riko robosika. Masikio yaliyozibwa na ile nguvu ya dhambi yasibuliwe, yasikie sauti ya Bwana anapoyasemesha ya kwamba wewe unatakiwa ufanye hiki. Macho yaliyopigwa upofu na dhambi yatiwe nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye macho yako ya ndani, kwenye macho yako ya ndani, upate kuona sawa sawa na mapenzi ya Bwana, upate kuona njia unatakiwa kupita, upate kuona kazi unayotakiwa kufanya, upate kuona wito unaotakiwa kutembea nao. Macho yako ya ndani. Oh, rika sandara baba bashaka rika ramandoro bobosa. Oh, rianderebosika rabaseka. There are many people who are dying without knowing Jesus. There are many people who are dying without knowing Jesus. Kuna watoto yatima wanakufa hawajamjua Bwana, wanakufa hawajapata ada. Umepewa fedha hujajua mahali pa kuzipeleka. Macho yako yatiwe nuru, upate kuliona tumaini la Bwana kwenye maisha yako ya leo. Rika shandarabosekerebobosa. Umebeba baraka za wengi, umefika mahali umekata tamaa. Macho yako yafunguliwe usiku jioni ya leo, mchana wa leo, macho yako yatiwe nuru, upate kuona ulichokibeba. Ripo sakarapaseketaya. Kila ukungu kwenye macho yako tunaupiga, tunaupiga, Upiga, toka, achia, toka, achia, achia macho huyo mama, achia macho huyo kaka, achia macho huyo kijana, aone sawa sawa. In the mighty name of Jesus. Kandarabaseke. Oriandarabasika. Mandoroboshaka. Orianderebosika. Rikorobosika rabaseke. Rikoroboshantarabaseke. Rikorobosakaramaseke taya. Rikiriandorobosakaramamaseketaya. Orianderebobo shantarabaseke riribosa. Oriandiribosa karabababasa. Rikikikiriandoroboboshe. Damu ya Yesu kwenye macho yako ya ndani. Holy Spirit. Holy Spirit, we thank you. Holy Spirit, touch, touch, touch. Touch, touch. Touch our inner eyes. Touch, touch, touch. Touch with the mighty power of God. Touch, touch, touch. Oriandarabaseke. Rikarabaseke ribosaka. Oriandereboshantarabaseke. Rikorobosiki rimando robosika. Damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema kinyume na mabaya yaliyokusudiwa na shetani na kuwazuia watu wa Mungu wakifikiria kwamba pale wanapotembea wamefika, kumbe bado hawajaanza kutembea. Hata Musa alitika jangwani miaka 40 akichunga kondoo baba mkwe, akafikiri amefika. Ni mpaka pale ulipojifunua Bwana, ukayafunua macho yake, ukawasha moto kwenye kijiti. Oh, alipogeuka na kutazama, ukamwambia Musa, sikia, sikukuita huku jangwani, geuka, geuka Musa, ukafanye kile nilichokuitia. Mchana wa leo sikia neno la Bwana. Kuna mahali umeitwa na Bwana kutumika. Geuka, geuka, geuka. Mwambie Bwana akupe hekima ya kujua umri ulionao, ya kujua nyakati unazopita. Usiishi kama utaishi milele, usiishi kama muda wote ni wa kwako, usiishi kama wewe umefika. Hatuna mji udumuo, twautazamia ule ujao. Risha toya seketaya ndarababoseke. Oh, rika sandarababaseke, rika boshandarabaseke, rika rabosindarabakoria. Achilia mimba ndani ya watoto wako, achilia utungu wa kuzaa vitu, achilia utungu wa kuzaa vitu, Mungu wetu. Oh, umesema wana wa karibu na kuzaliwa, nguvu ya kuwazaa haipo. Baba, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mchana wa leo wakazae vitu vipya vitakavyojenga ufalme wako siku zote za maisha yao, wakati wa maisha yao na baada ya maisha yao. In the mighty name of Jesus we pray. Kanda rabaseke oriandanamasika. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru Jehova Nisi, tunakuinua mfalme wa wafalme, wewe ambaye siku zetu ziko kwenye mikono yako, wewe ambaye unaijua kesho yetu kuliko tunavyoijua. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi. Fungua macho yetu, fungua masikio yetu, tupe hekima ya kujua namna tunavyokwenda. Tusienende kama watu wajinga, tukomboe nyakati zilizoko mbele yetu, tukomboe majira yaliyoko mbele yetu, ili Bwana tukakuzalie matunda, na matunda tunayozaa yapate kukaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye mchana wa leo umeweka neema ye kusikiliza neno hili la uzima. Ninajua kuna kitu unafanya kwenye maisha yake. Ninajua kuna hekima umeiachilia. Baba, hata yule anayekwenda kutoa sadaka yake mchana wa leo, ninaomba ukambariki, ninaomba ukamwinue, ninaomba ukamvushe katika jina la Yesu Kristo, na ulinzi wa damu yako utembee naye, asife kabla hajatumikia shauri lako. In the mighty name of Jesus we pray and we believe and we receive. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya maombi mchana wa leo.
Kalitendee kazi neno ulilosikia. Kalitendee kazi neno ulilosikia. Bwana anakuonea shauku kuliko unavyofikiri. Ndio maana Yesu alisema kati ya kondoo 100 mmoja akipotea, yule mmoja huwa anaenda kumtafuta mpaka amrudishe ndani ya zizi. Wewe mmoja una kitu umebeba cha kimungu ambacho hicho kitu unakihitaji, kinahitajika katika majira haya. Tendea kazi kile ulichosikia, mwambie Bwana akutie nguvu. Sio rahisi, lakini tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe. Nikutakia wakati mwema wanawake. Leo tutakuwa na Women Bible Fellowship, tutaiweka kwenye YouTube kuanzia jioni. Sikiliza na kusikiliza uweze kutumika sawa sana mpango wa Bwana. Mungu akubariki sana. Maombi haya Prayer Marathon Season 2 Roho ya Hekima tunamaliza siku ya Ijumaa. Na Ijumaa jioni tutakuwa na mkesha. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.